Mpenzi mtazamaji kwenye TSL, kwenye channel yetu ya The Science of Living. Leo ningependa tuweze kuzingatia kitu ambacho kina ukuu sana, kitu ambacho sio rahisi ama si vitu vya kawaida hivi, lakini ni kitu ambacho kina impact ama kina athari kubwa sana kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ningependa tu uweze kunisikiliza kwa makini sana, maanake mimi nakupatia information ambayo labda katika vitabu vya kawaida ama katika mahusiano yetu na wengine ya shuleni hapa na pale, labda huwezi ukabahatika ukapata hiyo information, lakini mimi nakupa kwa sababu najua inakuwa ina athari kubwa sana katika maisha yako. Tuanze na swali, hivi wewe mahusiano yako na viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu, mahusiano yako yakoje na vile viumbe ambavyo alivyoviumba Mungu? Na je, ushawahi jiuliza kwamba everything struggles to survive? Everything struggles to exist, yani kila kitu kipo kwenye upambanaji wa kuishi. Na unajua Mungu aliona ni vizuri kila kitu kiwepo jinsi unavyokiona. Kwa hiyo wewe sio Mungu, upaswi kukidharau, upaswi kukiharibu. Mimi nakupatia a very simple wisdom ambayo inahusiana na uumbaji wa kimungu. Kwa hiyo mafanikio yako na kuishi kwako vizuri kwa furaha bila magonjwa na vitu kama hivyo, unategemeana sana na mahusiano yako na viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Unaweza ukadhani labda mti huu si haufai, ukaukanyaga tu, hata hukuwa unakusudia kuukata ukaukanyaga tu, lakini ukiwa ukijua yupo aliye na mamlaka kwa ule mti. It's a very simple understanding. Yupo mdudu unaweza kuwa unatembea hivi ukamkanyaga makusudi tu afe. Kumbuka kile ni kiumbe na pia kinatamani kuishi. Unavyokiona kidogo hivyo pia kina matamanio, kina vision, kina vile kinataka kiwe. Kwa hiyo the same applies to you. Vile wewe unataka mafanikio yako yawepo, vile wewe unataka uende mbali zaidi kwenye maisha, pia viumbe vingine alivyoviumba Mungu vina mwelekeo huo huo. Lakini nikueleze tu kikubwa zaidi ama kitu cha baraka zaidi ambacho tukiona pale ni kwamba unaona, Mungu aliumba vitu vingi sana kwa manufaa ya binadamu. Tungekuwa tunajua hilo tu binadamu, yani tungekuwa tumeenda mbali sana. Kwa hiyo we are only supposed to tap the energy, we are only supposed to use it for our own good but not destroying it. Yani inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wewe kwenda mbali sana kama utakuja kujifunza hii sayansi ya kuishi na viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Maybe another day nitakuwa na ufafanuzi zaidi, but mimi nakupatia great knowledge of all time kwenye hii channel ya The Science of Living. Kumbuka watu hawaishi tu, but there is that science of living. There is a way people should live, should coexist in order to achieve their goals. Mungu mbele forever, of course. This is TSL. Welcome.